Tafadhali washirika, tuzime macho tuweze kuombea Sleepover. Kweli ni siku ambayo ninaiombea Sleepover, siku ambayo Waswahili walisema kwamba mgeni njoo mwenyeji apate stress, kwa sababu sasa ni ile siku ambayo Brenda, Catherine, Kwamboka, Jerry, Mwende wanasafirishwa kama madawa za kulevya kwenda kwa keja ya Kevo kuchukua mimba. Thank you so much, kwa sababu sasa Kevo pia wewe nawe allow me nikuite Notorious, in fact let me call you Jambazi, sababu Kevo pia wewe nawe uliamua tu ujiachililie tu hivyo kama mang'aa, uliamua tu ujieke tu hivi hivi tu, na hilo ni jambo ambalo linanipatia msongo wa mawazo na kunifanya nisononeke kama mkazi wa Tononoka. Siku hii ya leo Kevo ninakukabidhi mikononi kama sungura, kwa sababu nimekuja kurealize wewe hata nyumba uliacha sasa kumop. Sasa hata Masi akikuja anashangaa amekuja nyumba ama amekuja kutengenezewa gari garage. Nyumba inakaa tu kama garage. Speaking of nyumba kukaa kama garage, wewe kina Kennedy kina Brayo, tafadhali mtafute boxer ndogo ndogo, si hizi vitu mnaanika kama boxer zingine kubwa inakaa apron ya mjengo. Brother, what is happening? Please nunua vitu ambazo ikizeeka ikikatika brother bado inaleta form. Sio boxer ambayo inararuka alafu huku nyuma iko na mashimo mbili kubwa kama macho za Paul Muite. Ni siku hii ya leo bado ninawakabidhi kwa sababu this time round Sleepover ninaitangazia iwe na buheri wa afya, kwa sababu at this time sasa kuanzia Monday morning vitu zitakuwa tu nywee. Susan mimba, Kevo stress, polisi nao kila mahali sasa watakuwa tu wanatembea door to door kama watu wa census kukutafuta, because wewe sasa kazi yako ni kupeana tu mimba na kutuachilia tu ovyo ovyo hapa nje. Sisi watoto ambao hatuna mwelekeo, sasa umetuachilia kama parachute. Na ni hao masasa, naomba na kuamini kwamba this time round please, pia wewe Kevo please, try to arrange yourself, jipange kama shopping list, jipange kama budget, wacha hii mambo tu unakaa tu chokora mapipa. Na ni hao masasa, naomba na kuamini.